Takwimu za mpaka tarehe 5 mwezi wa 6 ni ya mwisho. Mpaka tarehe 5 mwezi wa 6 ni ya mwisho. Mlikuwa na asilimia 69.62 kwa maana ya makusanyo, na malengo ya serikali ni kwamba lazima mfikishe asilimia 91. Kwa hiyo bado kama asilimia 20 na kitu hivi. Sasa tumebakiwa na wiki mbili tatu hivi. Mkurugenzi pamoja na timu yako mtakaobaki, basi hakikisheni mnafikisha hili lengo. Mmezidiwa mpaka na watu wa Momba. Momba walichokifanya, waliunda timu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia mkurugenzi pamoja na madiwani walienda kukusanya mapato, na hasa huu ndio msimu kule, sijui wa ufuta, sijui mpunga, na kila madiwani nao walipiga kambi. Wamekuja wamevuta mpaka wamefika kwenye asilimia 80, walikuwa kwenye 40 tu ndani ya mwezi wa nne uliopita. Kwa hiyo ukusanyaji wa mapato sio swala tu la mkurugenzi tu na watendaji, na ninyi waheshimiwa mkiwepo mkitoa hamasa na kuwaelimisha wananchi inasaidia. Sio kwamba madiwani kule walikuwa wanakusanya, hapana, walikuwa wanafuatilia na wale wanaokwepa na mianya na posi hazifanyi kazi na kila kitu walikuwa wanafuatilia. Imewasukuma wenzetu wa Momba wameweza kufikia hatua hiyo. Kwa watu wa Songwe wako vizuri, Tunduma wako asilimia 118, Mbozi wako asilimia 100 kama na nane mpaka wiki. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 6 tarehe 30 watakuwa kwenye asilimia 120 na wapi na wapi. Na tukisha kusanya ndio tunapata hata mambo mengine haya ambayo sasa yanapelekea sasa tusipate staili zetu. Kwa hiyo mkurugenzi, jitihada ile tunakuona unatembea usiku, unakusanya, unapambana kwenye magari na nini. Ongeza hiyo jitihada ili uweze kufikia ile asilimia 91 ya makusanyo, kwa sababu ndio kipimo chako. Wakurugenzi wanapimwa kwa ajili, lengo mojawapo ni pamoja na ukusanyaji wa mapato. Tumefanya mawasiliano na TAMISEMI kupitia ule mfumo wa ukusanyaji wa mapato. Halmashauri yenu mpaka tarehe 9 mwezi wa 6 2020 kuna fedha shilingi milioni 33,209,909 na senti 50 ziko mikononi mwa watendaji wetu wanaokusanya, na orodha yao tunayo hapa wote, orodha tunayo hapa. Mambo siku hizi ya kiteknolojia huwezi ukakwepa. Kwa hiyo kuna watu wanadaiwa hapa, tunaomba mkurugenzi uchukue hatua, lakini mkuu wa mkoa ameelekeza majina haya tayari wameshakabidhiwa kamanda wa TAKUKURU kwa ajili ya kuyafanyia kazi, na mkuu wa wilaya tutakupa kopi na mkurugenzi kopi. Kwa hiyo mkiona sakata likianza ni kwa ajili ya kuwezesha hizi hela zije ili zipunguze muweze kupata hata hayo mafao yenu. Kwa hiyo na hili na waheshimiwa madiwani mmetuachia deni, lazima mkurugenzi tujitahidi. Wale watakaojisalimisha mapema basi, kwa wale watakaosubiri sasa wapambane na mkono wa TAKUKURU, basi kwa vile orodha tutakupa, basi waturejeshe hii fedha. Ni nyingi sana, milioni 33 laki mbili na tisa, ingeweza kupunguza hizi changamoto ndogo ndogo.
Kupambana na urejeshaji wa fedha kwa wale ambao bado wanaonekana wapo kwenye mifumo kwamba wana kiasi hicho cha pesa. Tutaendelea kushirikiana pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya kuhakikisha kwamba pesa hizi zinapatikana ili kuweza kuendelea kuendesha halmashauri na kukidhi matakwa yale ya kisheria.